Watu wanaweza kama wajiuliza labda hawalizishwi labda na ile performance ambayo unakuwa nayo labda kwenye mziki. Wanasema jamaa labda hatuoni pale ile sehemu ambayo anastahili kuwepo, kwa sababu back in the day ngoma zilikuwa zinaitika sana. Kipi ambacho kina miss? Ni attention ya watu imekuwa ndogo, labda ni userious wa mashabiki kuwapa attention pia wasanii fulani? Kipi ambacho kinakuwa kina miss hapa katikati?
Watu mioyo yao huwa ni inakuwa ina kitu, lakini ili ikiamini kitu kinatakiwa kizungumzwe sana. Nimekuwa busy, sionekani kwenye vyombo vya habari mara kadhaa, pengine watu ndio sababu wanakuwa hawajui nini nafanya huku, lakini ningekuwa naonekana, mimi nguvu yangu iko pale pale. Ndio maana unaona ninapokuwa niko kwenye show, watu wakiniona wanaonyesha mapenzi yao. Yaani ukisha kwenda kwenye kitu fulani watu wakaonyesha mapenzi, maana yake inaonyesha ni jinsi gani watu wamekuweka kwenye mioyo yao. Mimi watu wananitazama, alafu mimi sina mashabiki. Vijana wengi sasa hivi wana mashabiki, mimi nina wafuasi. Mimi nina wafuasi ambao wako tayari kwenye shida na raha kufa na mimi. Kwa mimi nina wafuasi.
Tofauti kati ya shabiki na mfuasi ni ipi?
Shabiki ni bendera fata upepo ambaye muda wote tu anaweza kukusaliti akageuka akafanyaje vitu vingine. Lakini mfuasi ni yule ambaye amemeza au amekunywa maji ya bendera. Yani mimi ni kwamba nina watu wangu ambao yani wao wabandui kuhusu mimi.
Kwa watu ambao wameshikilia game sasa hivi, ukiangalia wanakuwa na mashabiki sana au wanakuwa na wafuasi?
Wanakuwa na mashabiki.
Why?
Walio wengi wanakuwa na mashabiki. Ndio hao ninaokuambia ambao muda wote kikinuka upande wa pili wanaachana na wewe wanaenda sehemu nyingine. Yaani kama Simba na Yanga hivi. Yaani unajua zile kuna wale mashabiki fulani wanakujaga, kuna wale kabisa wameanza na timu zao. Yaani huyo umbandui afungwe afanyeje, huyo ndo kanywa maji ya bendera. Huyo sasa sio shabiki, huyo ni mfuasi. Alafu kuna wale mashabiki ambao kwa sababu sasa hivi timu fulani inafanya vizuri basi mimi nahamia huko. Au sasa ndo mashabiki, ndo ninaowazungumzia. Kwa vijana wengi wana mashabiki ambao wakiteleza kidogo wanaobwaga.
Vitu gani umepima ukaona kabisa mimi na wafuasi, hao wengine wana mashabiki?
Sinaona wakati mwingine hata nikikaa kimya, ila nikifanya jambo langu linakuwa jambo, watu wananipokea. Alafu mimi sio tu mikoani, mimi popote. Kwa sababu ukienda Dar es Salaam kauliza Best Naso wanamjua. Nafanya show Dar es Salaam naamsha kuliko wasanii wengi. Naamsha. Yaani sina maana kwamba naamsha kuliko wote, lakini naamsha maana yake na watu. Unaona eh? Kwa mimi nina wafuasi. Mimi sina mashabiki.